Bana, kama ambavyo nilivyokwisha kusema kuwa leo studio nitakuwa na wasanii wa muziki wa Singeli ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia muziki wao umepenya kwa sababu wanapiga shows za nje nyingi sana. Si wengine ni Wamoto Bendi pande wangu wa kulia, lakini pia na kushoto niko nao hapa warembo, warembo kama ambavyo unaweza kuwatazama. Unajua zamani wakati muziki wa Singeli unaanza ulikuwa unaonekana kama ni muziki wa wahuni na nini, wale watu wa mtaani, lakini sasa hivi ukitazama unaona hadi warembo nao wanafanya muziki, au sio? Solo niko nao, nitapiga nao story nyingi sana kuhusiana na muziki wao, lakini pia kama nilivyosema hapo awali wametambulisha ngoma yao mpya ambayo inafahamika kama Ubuyu, au sio?
Yeah.
Jamani warembo, mambo zenu?
Fresh inakuwaje?
Poa.
Kwa vizuri kabisa.
Tuko poa.
Tuko poa.
Okay, nianze huku, nianze huku, nianze huku.
Wewe.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa vizuri.
Tuko fresh.
Mimi nafahamu kundi linaitwa Wamoto Bendi.
Yes.
Majina yenu binafsi siyafahamu. Nadhani ingekuwa vizuri nianze huku nitajie jina lako ambalo wanakufahamu wengi. Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Happiness, ila jina la usanii ni DJ Tanzanite.
DJ Tanzanite.
Ndo DJ wa kundi.
Okay, ndo DJ wa kundi. Okay.
Yeah.
Kule?
Mimi naitwa Nasma Omar, jina la nilopewa na wazazi, lakini jina la sanaa kwa wengi wananijua naitwa Imo.
Imo.
Yes.
Okay, karibu sana Imo.
Asante.
Hapa.
Yes, wazazi walinipatia jina la Suzana, lakini kwenye sanaa natumia Suzy Baby.
Okay.
Yes.